Akipokea gawio la serikali la shilingi bilioni 29 kutoka kwa kamishna wa uhifadhi na wakala wa misitu TFS, Profesa Dos Santos. Silayo, nimekuona hapa profesa wangu. Good morning, a very good morning to you too, Professor. Nipashe wameweka habari ya ukurasa wa mbele. Gazeti jingine ambalo linazungumzia gawio la serikali ni gazeti la Mwananchi ambao unasema siri ya gawio la shilingi 1.028 trilioni ni fedha ilizovuna serikali kutokana na uwekezaji kwenye mashirika taasisi, uwekezaji bandarini, Airtel, NMB waibeba. Rais Samia toa angalizo kwa watendaji mashirika mzigo, alafu shilingi 767 bilioni. Hiki ni kiasi cha fedha ambacho serikali ilipata kama gawio kutoka kwenye taasisi kwenye hisa kwa mwaka wa 2024. Hilo ni gazeti la Mwananchi wakiwa wameweka hapo siri nyuma ya gawio hilo la 1.27 trillion. Gazeti jingine ni Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ambao unasema Dr. Samia apokea gawio la 1.27 trillion. Haya, habari wameweka ukurasa wa pili. Gazeti jingine ni Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, linasema Samia asema mwelekeo safi, mashirika ya umma, apokea gawio michango ya trilioni 1.3, asema gawio si fadhila, asifu kazi nzuri ya Mchechu, atoa maagizo 4 kuboresha utendaji. Hilo ni gazeti nimekwambia hapo ni hilo ni Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Lakini habari picha hapa anaonekana Rais Samia Suluhu Hassan na waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo wakipokea hundi kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Balozi Ernest Mangu. Kushoto vile anaonekana mkurugenzi mkuu wa TPA. Haya, hilo ni gazeti hilo. Lakini TPA yaongoza bilioni 181.6, sababu za tajwa. Haya, mambo hayo. Bandari wameongoza. Ona haya ni mtaniambia kwenye maongezeo msahau kuitaja pia DP World iliyofanya mambo haya mazuri. Rais Dr. Samia asifu mageuzi mashirika taasisi za umma, apokea gawio la 1.28 trillion, ampa maagizo msajili wa hazina, asema anajivunia uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali. Haya jamani, gawio hilo limepokelewa. Rais Samia apokea trilioni 1.028 yapa ayapa mashirika matano ni za gawio kutoka kwa mashirika yaliyo chini ya usimamizi wa ofisi ya msajili wa hazina na kampuni ambazo serikali ina hisa chache. Habari wameweka ukurasa wa 4 gazeti Majira. Nataka nitafute gazeti ambalo najua utakuwa umeweka vizuri hii kabla sijawapa nafasi ndugu zangu muweze kuzungumzia neema hii. Rais Samia asema mwanga umeanza kuonekana mashirika ya umma. Gazeti hili kidogo wao Dira ya Mtanzania hoja kwa wote wameweka hii habari, wanasema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hoja moja ya kiu kubwa ya wananchi kwenye utendaji wa serikali ni kuona mashirika ya umma yenye kuleta faida badala ya kuchuma serikalini. Amesema miaka michache iliyopita serikali ilichukua uamuzi wa kuleta mabadiliko kwenye mashirika ya umma ili yalete matokeo ambayo wananchi wanahitaji, na sasa mwanga umeanza kuonekana. Rais Samia alitoa kauli hiyo jana wakati akipokea gawio la trilioni 1.028 kutoka katika mashirika ya umma na kusema uamuzi aliochukua siku za nyuma yameanza kuonyesha matunda. Maamuzi aliyochukua siku za nyuma Mheshimiwa Rais yameanza kuonyesha matunda na mmeona nyinyi wenyewe matunda hayo. Gawio hilo limepokelewa 1.028.
Yeah.
Kuna gazeti moja hapa nilikuwa najua silioni ila najua hilo.
Ulione lakini au? Takuwa limeweka vizuri barabara.
No. Na unajua najaribu hapa kwenda.
Ndio unaendelea kulitafuta au? Sawa, endelea kulizoom.
Najua ni hilo.
Endelea kulizoom.
Hilo lazima itakuwa limeweka vizuri.
Sawa.
Sawa, tuendelee tu nyinyi ndugu zangu.
Yeah.
Wekeni maneno hapo.
Yeah, nafikiri ni
Mambo ya nyinyi ndio wa Tanzania na hizi hela ni kwa ajili yetu, ndio.
kwanza tuyapongeze haya mashirika ambayo yameweza kurejesha gawio ambalo kama ambavyo imesemwa si hisani bali ni kutokana tu na kazi nzuri ambayo imefanywa na baadhi ya haya mashirika ikiwemo bandari. Ina maana uwekezaji unalipa.
Manake mambo yalikuwa ni mengi wakati wawekezaji wanakuja, mengi yalizungumzwa, lakini tunaona sasa hatimaye tunaanza kuyaona yale matunda ya uwekezaji ambayo yamefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita wa Tanzania. Lakini swala gawio ni swala la msingi sana, lakini tunajiuliza sawa, mashirika yamefanya vizuri, yamerejesha gawio. Fedha hizi za gawio ambazo zinarejeshwa zinaelekezwa katika maeneo gani? Tumekuwa na changamoto nyingi sana katika maeneo yetu, hususan katika upande wa afya, miundo mbinu ikiwemo barabara. Tuna changamoto bado za vifaa tiba, lakini tuna upungufu pia wa wahudumu wa sekta ya afya, tuna upungufu wa walimu. Mimi rai yangu, mbali ya mashirika kufanya vizuri na kutoa magawio, basi hizi fedha zielekezwe huko kwenda kuwaajiri baadhi ya walimu kwa yale masomo muhimu ambayo yanaonekana yana upungufu wa walimu na ni changamoto kwa watoto wetu, kwa vijana wetu ambao wako mavyuoni na mashuleni, lakini pia ende ikaboreshe katika huduma ya afya, kwa sababu tunaona kumekuwa na changamoto kubwa. Tusiishie tu kwenye kupongeza mashirika yametoa gawio bilioni 1 nukta hiyo, lakini hizi fedha zinatumika katika mpango gani? Hili ndio swala la msingi la kuliongelea sasa. Gawio sio mara ya kwanza kutolewa. Nafikiri yes.
Hebu Ndaki, now can I get your assessment? What is your assessment on this?
Okay, my assessment on this. Sawa. Kwenye hili kuhusu gawio, kwanza ni gawio ambalo limevunja rekodi. Haikuwahi kutokea, yani haikuwahi kutokea serikali kupata gawio kubwa namna hii.
Haijai kutokea. Mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza hili limevunja rekodi, na ukiangalia kwenye zile assessment ambazo zimefanya kwa nini gawio hili limesonga, limekuwa kubwa, ni kwa sababu kwanza serikali imewekeza kwenye taasisi nyingi za umma, lakini pia kama itoshi taasisi pia ambazo ni za kimkakati, si ndio bwana?
Ndio.
Sasa zile taasisi za umma na za kimkakati, maana ya gawio maana yake ni faida inayopatikana baada ya shughuli zote kufanyika, ndio maana yake. Na Victor aliwahi kutueleza hapa kwenye business tip kwamba una gawio ni nini na inapatikanaje.
Ndio.
Kwa kadri mnaponunua hisa na mnakuwa ni moja kati ya watu ambao mmeingia moja kwa moja kwenye hisa. Kwa hiyo kama mmeingia moja kwa moja kwenye hisa, maana yake faida kampuni au taasisi inayopata ndio inagawa kama gawio kwa wale wahisani wote walioweka hisa zao pale.
Kwa wanahisa ambao sasa serikali nayo ina sehemu zake ndio imepata hichi, lakini ilikuwa inapata kidogo zaidi.
Kwa hiyo serikali ina, yes, za hisa. Yes. Ilikuwa inapata kidogo zaidi kwa sababu ya
Wewe unafikiri kwa nini safari hii kwenye hii serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama ina mapato yameongezeka zaidi?
yeah.
Ni kazi nzuri ya Mchechu ama
Kwanza hatuwezi kupeleka tu kusema kazi nzuri ya Mchechu, ni kazi nzuri ya serikali kwa ujumla, kwa sababu ya kuboresha hii mifumo ya viwanda na taasisi nyingine ambazo zinajitegemea na taasisi za umma.
ndio? Asante.
Isingekuwa mifumo mizuri ya kuendesha hizi taasisi, bado tungerudi pale pale tulipokuwa tunazungumza leo kwamba gawio halitoshi, gawio ni la kawaida au gawio la namna gani. Wala leo magazeti yasingepublish kitu kama hichi kwamba hii bwana imevunja rekodi.
Magawio yanavunja rekodi. Ndio.
Kwa mifumo ambayo ipo imeboreshwa zaidi. Kwa hiyo taasisi na taasisi za umma ambazo nyingine ni
Sawa.
Tulipo leo sipo tulipokuwa juzi na jana, tumebadilika. Lengo letu ni kuyafanya mashirika yakope kwa uwezo wao wa kifedha, wakope kwa financial statement zao, ili tupunguze mzigo wa mkopo kwa hazina, tupunguze mzigo wa deni la taifa. Mashirika kama TPDC, TPA wanaweza sasa kukopa kwa kutumia financial status zao na mkopo ukawa wa kwao na sio deni la taifa, na wakafanya maendeleo makubwa tu ndani ya nchi. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa yale mashirika sijui TASAC kinani nani, simameni, jijengeni muweze kukopa, na wakiona unafanya. Nakumbuka mwaka juzi tuliomba mkopo World Bank kwa ajili ya bandari, kuendeleza bandari zetu. Wakaja na hoja chungu mzima, kwa nini hatuwezi kukopeshwa kwa ajili ya kuendeleza bandari zetu. Lakini walivyoona maendeleo ya bandari na walivyoona bandari inavyokusanya fedha, wamekuja wenyewe wanasema tuko tayari kuwakopesha milioni 500 dola hizi hapa zipo, tunataka kuwakopesha. Bosi akaja mbio kwangu, mama, nikamwambia tulia kwanza, usiharakishe. Hawa wameshaona kitu hapo, kaa nao, zungumza nao, ujue Wana kitu gani haswa. Wasione kwamba tunaendelea sasa wenyewe, 500 ikaja ikatutokea puani. Nikamwambia una pesa ya kutosha kufanya development, anza mwenyewe. Ukikwama tutaangalia, je, tunakwenda huko au tunakwenda wapi? Na hiyo ndio fahari ya nchi. Hiyo ndio fahari ya nchi. Kwa mambo ni hayo, wakikuona unafanya vizuri wenyewe wanakuja. Lakini wakikuona unasuasua huku watakuwekea macondition na masababu chungu mzima kwa nini wasikupe mtaji. Na ndio maana nikasema jitahidini kuingia soko la mtaji.